Asifiwe. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Amina. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu wa mtaa wa Luguruni na sehemu nyingineko ambapo mmetokea, serikali yenu inasikitika na iko pamoja na nyinyi, pamoja na mambo mengine ambayo yametendeka. Mimi naitwa Bwana Mborogomi Godson Mborogomi, mjumbe katika zoni namba 1. Ndugu zangu, kifo hakizoeleki na wote tuko kwenye foleni, kila mmoja atakufa. Tumeambiwa mengi Yesu aliyoyafanya. Tujiandae katika msiba huo ambao ndugu yetu anaenda, na kuna wengine yawezekana ni kesho, ni mimi. Sitaki kuogopa, sababu najua kuna Bwana yupo atakayeniokoa. Ndugu zangu, awali ya yote serikali yenu iko pamoja na nyinyi, ndio maana mbunge yupo na diwani amepigiwa simu, amebidi aache kikao alichokuwa nacho, ikabidi aje. Mmemwona anakuja na mandevu yake yuko hapa. Serikali zote ziko hapa, wajumbe wenu wako hapa, wachungaji wako hapa, wamashemashi wako hapa, kwa niaba ya msiba huu ambao umetokea na ambao unamgusa kila mmoja. Sitaki kutamka mengi, nasema tu kila mmoja aliyekuja hapa anajua kwamba ana masikitiko, ana majonzi na mheshimiwa ambaye amepumzika sasa, hajui kama sisi tuko hapa. Asalamu alaykum. Bwana sifiwe. Tumsifu Kristo. Kristo. Ndugu zangu, namkaribisha mbunge wetu.
Asante, naomba mwenyekiti wa kikundi aseme, alafu diwani ataingia, tutaendelea na itifaki.
Asalamu alaykum. Kwa niaba ya wenyeviti wa serikali za mitaa kata ya Kwembe, lakini pia kwa niaba ya wenyeviti wa serikali za mtaa wilaya ya Ubungo, lakini pia kwa niaba ya wenyeviti wa serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia nimesimama kwa niaba ya madiwani wa wilaya ya Ubungo kutoa pole na salamu za pole za rambirambi kwa ndugu yetu ambaye nilimfahamu. Yako mambo mengi ametusaidia sana. Mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa wenyeviti, yako mambo ambayo tulikuwa tuyaelewi vizuri, hasa kwenye malalamiko ya wananchi juu ya kelele zinazokuwa zinasababishwa katika mitaa yetu. Wananchi walikuwa wanalalamika, lakini tulikuwa hatujui sheria inasemaje. Nilipata kumfuata ofisini kwake, nikamuomba, akanipa mwongozo, lakini pia akanipa mwongozo wa maandishi ambao niliugawa kwa wenyeviti wa serikali za mitaa zote kuhakikisha kwamba watu wanafahamu wanapokuwa na shughuli zao, sherehe na mambo mengine, wasiwakwaze wengine kisheria. Kwa ni mtu ambaye alinipa ushirikiano mkubwa sana. Nilimpenda sana, naamini naye alinipenda sana. Amepata kunitembelea mara mbili katika ofisi yangu nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa kweli nimeumia sana. Ni jambo ambalo hatuwezi kulizoea kwa wepesi kulingana na ukubwa wake na uzito wake. Lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Kwa kuwa tulimpenda, Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo na mimi kwa niaba ya wenzangu, iko jambo nitalifanya kwa ajili ya kusafisha msiba, lakini baada ya hapo pia kwa kushirikiana na wenzangu tutaangalia namna tutakavyofanya kwa ajili ya kumuona mjane, kwa ajili ya kuendelea kumfariji. Baada ya kuyasema hayo, nashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Ndugu zangu, sehemu ya wananchi wa jimbo hili la Kibamba, mtaa wa Luguruni, ndugu wafiwa, mabibi na mabwana wote, binafsi nimehuzunika sana nilipopata taarifa juu ya msiba huu siku ya jana. Nilikuwa kwenye msiba mwingine Mpigi Magoe, lakini kwa ufupi sana, mimi marehemu namwita si tu kaka, rafiki, baba, lakini pia ni mwalimu kwangu. Wananchi hao wa Kibamba wanajua mimi nimekuwa mtumishi wa umma takriban miaka 17. Nimeacha juzi tu mwezi wa 8 nilivyoomba dhamana ya kuwasimamia kwenye jimbo hili. Katika wizara zote zaidi ya 5 6, ikiwepo wizara ya elimu, mafunzo ya ufundi kwa kipindi hicho, wizara ya elimu, utamaduni kwa kipindi cha nyuma, nimewahi kufahamiana naye kwa muda.
Lakini hata katika nyakati kama mtumishi wa umma, lakini hata katika safari hii ya kugombea ubunge, nimepata bahati kusikia maneno yake ya ushauri juu ya hili. Kwa nilikuwa ninatafakari sana juu ya kufanya kuacha kazi na kuwa mtumishi wa wananchi wa Kibamba. Lakini pia amekuwa sehemu ya kunipa moyo kwamba hata huku kama Mungu amekuongoza kuja, njoo na kuwa mtumishi wa watu. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukizungumza. Lakini zaidi ya hilo nilikuwa ninao mipango mingi sana ya kumfikia na anipe ushauri juu ya wasanii wetu, juu ya swala zima la sanaa katika jimbo letu. Lakini na mimi mara nyingi huwa nafarijika sana. Nimekuwa nikisema wazee wangu wengi ambao wako huko Oysterbay, Masaki na maeneo mengine Upanga, wakimaliza utumishi wao wanarudi jimbo hili la Kibamba. Wengi wamejenga huku, ninatambua wastaafu wengi wapo huku, lakini pia wako watumishi wakubwa ndani ya serikali yetu ambao wanaishi ndani ya jimbo hili. Wengine ndio hawa kina Godfrey Ngereza. Nataka niseme nimeumia sana, lakini najua nimesimama hapa kusema kwa niaba ya wananchi wa jimbo. Mheshimiwa Diwani amesema sana juu ya nafasi ya kaka yetu, ya mzee wetu huyu kushiriki katika masuala ya kijamii na ya kiimani pia. Amekuwa karibu na sisi, sisi ni vijana, amekuwa akituongoza kwa maneno, lakini amekuwa ni mshiriki mzuri wa maendeleo katika eneo lake la Luguruni. Kwa kweli wanafamilia, mimi niseme tu, Issa Mtemvu ni mbunge wenu. Kwa wadogo zangu mimi ni kaka yenu. Kwa mama mimi bado ni kijana wako. Wakati wako wowote pia baada ya haya una nafasi ya kuniita kwa Issa, kwa jina kabisa, Issa njoo, mimi nakuja. Huwa ninaitika sana kwa mtu mmoja mmoja kwa maendeleo ya watu, lakini vile vile kwa mambo mengine makubwa kwenye jamii. Poleni sana, nitumie nafasi kuwapa pole sana. Nyakati zinazokuja ni ngumu zaidi. Msiba umekuja wakati mgumu ambao haujagonga hodi, lakini niseme tu tunawapa moyo, sisi ni viongozi wenu, tupo, tunajua madhila haya yakikufikia yanakuja bila hodi kweli, lakini kesho yako itafika kwa sababu Mungu ndiye amepanga. Sisi tumempenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Pumzi alipewa na Mungu na Mungu ndio kaichukua pumzi yake. Ndugu zangu wote wananchi wa Kibamba na waalikwa wengine ndani ya eneo hili, niwape pole pole sana. Naamini leo tunamaliza hii hatua ya kwanza, lakini tutashirikiana zaidi kumpeleka pale anapokwenda Lugalo, lakini na kesho tutakuwa pamoja katika kuhakikisha safari yake inaenda vizuri kule Kilimanjaro. Ninawashukuru sana, asanteni sana, karibuni sana na pole.
Usisahau kusubscribe, kulike na